Katika dondoo za magazeti yaliyoweza kutufikia studioni hii leo. Miongoni mwa magazeti hayo ni pamoja na Jambo Leo, Habari Leo, gazeti la Uhuru, Raia Tanzania, Nipashe, Majira pamoja na Mtanzania. Tukianza na gazeti la Jambo Leo, kubwa ni angalizo Zanzibar, Maalim Seif Lowassa watoa maneno mazito, kikundi kinachovaa kininja chazua taharuki Zanzibar. Habari nyingine inasema bandari yazidi kung'oa vigogo, mabehewa mabovu ya somba watumishi 11, na mwanamke aliyemdhibiti jambazi apewa tuzo ya ujasiri. Ni habari iliyoandikwa kutoka mkoani Mara. Na picha inayopamba gazeti hili la Jambo Leo ukurasa wa mbele ni ile inaonyesha wafanyakazi wa kampuni ya reli nchini TRL wakifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kusomewa mashtaka 9 yakiwemo ya matumizi mabaya ya madaraka. Hilo ni gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele. Tugeukie gazeti la Habari Leo ambalo linaandika Ikulu yajitathmini siku 100 za Magufuli, yaokoa shilingi bilioni 7 safari za nje, ya kusanya shilingi trilioni 3.4, yafafanua sababu za Magufuli kutosafiri nje ya nchi. Majaliwa amsimamisha kazi bosi wakala wa vipimo. Na ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo pia unaonyesha picha ya baadhi ya wakuu wa kampuni ya reli nchini TRL ambao walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka yanayokabili yakiwemo ya matumizi mabaya ya madaraka. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie Uhuru Wikiendi ambalo linaandika zimetimia siku 100. Malecela asema kasi yake haijawahi kutokea, waliomnyima kura wanajuta. Mtei akiri kuwa utendaji wake unaweza kuua upinzani. Vigogo TRL kotini kwa ubadhirifu. Kiama cha wauza unga kimefika, asema waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga, na mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo nchini asimamishwa kazi. Uhamiaji wamshikilia Deo Mwandambilimbi, linaandika gazeti la Uhuru Wikiendi. Tukiachana na Uhuru, tuangazie Raia Tanzania ambalo linaandika Lowassa Maalim wakiri kukwama, waomba serikali isitishe uchaguzi wa marudio, warudi mezani. ZEC yagoma kuondoa picha ya Maalim Seif kwenye karatasi za kura. Kuhusu utumbuaji wa majipu, wengine wakumbwa bandarini. Waandishi wasusa kikao cha RC, linaandika Raia Tanzania. Maafa ya Kilombero yaja Kigamboni, asema mbunge wa Kigamboni Ndugulile. Tukiachana na Raia Tanzania, tuangazie Nipashe ambalo linaandika siku 200 za kishindo cha Lowassa Ukawa. Magufuli yaokoa bilioni 7 siku 100 safari za nje. Na ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe umepambwa na picha inaonyesha wavuvi wakivuta nyavu za kuvulia samaki katika ufukwe wa bahari ya Hindi Kurasini jijini Dar es Salaam, pembeni ya daraja la Kigamboni ambalo limefikia hatua za mwishoni mwishoni. Shule za msingi yenye kumradhi. Katika kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe utapata pia ripoti kuhusiana na shule ya msingi yenye rekodi pekee ya jijini Dar es Salaam. Na Maalim Seif Lowassa wateta da na kutoa tamko zito. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira linaandika kuhusiana na siku 100 Ikulu, Magufuli amesema nimerejesha heshima ya Watanzania, afurahia jinsi alivyofanikiwa kudhibiti kiburi cha wenye fedha, kuzuiwa kwa safari za nje kwa kuokoa shilingi bilioni 7 kwa siku 100.
Majaliwa mfyeka kigogo wa vipimo, na picha ya ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira inamwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipata maelezo kutoka kwa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo na mizani Bi Magdalena Chua. Vigogo 11 TRL waburuzwa kotini. Mtanzania linaandika Profesa Muhongo mtegoni tena, apata kigugumizi kuzungumzia ushiriki wake sakata la mita za kupimia mafuta, aponzwa na meseji aliyomtumia mkurugenzi aliyetumbuliwa jipu bandarini. Jipu mabehewa la wafikisha vigogo 11 wa TRL kotini. Ikulu yatetea siku 100 za Magufuli. Kuna vitisho Zanzibar, asema Maalim Seif. Bunge lajisafisha tuhuma za kamati. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, Mtanzania linaandika Yanga yatua na kuwavuruga Seko ya Mauritius. Majira linaandika Yanga piga Seko de Joachim hao mnyama kunguruma leo Kambarage. Gazeti la Nipashe linaandika safari ya Yanga majaribu kibao, Simba stand mechi ya kisasi leo. Gazeti la Raia Tanzania Sport Viwanjani linaandika wa Madagascar kuihukumu Yanga leo, na Twiga Stars inaishi maisha magumu yasema serikali. Uhuru linaandika Yondani afungiwa. Gazeti la Habari Leo linaandika kumekucha ligi daraja la kwanza, Simba Azam kukaa kileleni. Na gazeti la Jambo Leo linaandika Yanga inshallah mafunzo piga hao AS Vita. Naam,